Kituo cha polisi cha Kisesa kilichopo wilayani Magu mkoani Mwanza kimepandishwa hadhi. Hayo yamesemwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza SACP Wilbrod Mutafungwa katika mkutano na wananchi wilayani Magu eneo la Kisesa, wakati akitoa elimu na kusikiliza kero za wananchi wa eneo hilo. Mutafungwa amewataka wananchi hao kukitumia vizuri kituo hicho pindi wanapokabiliwa na aina yeyote ya uhalifu, kwani kituo hicho kwa sasa kinao askari polisi wa kutosha, huku Mutafungwa akiwataka wananchi wote wanaojiita wenye hasira kali kuacha mara moja, kwani kujichukulia sheria mkononi ni kosa la kisheria.
Kwa upande wetu sisi jeshi la polisi hatujazubaa tukiacha tu watu waongezeke tu bila kuchukua hatua zozote. Nichukue nafasi hii kuwaambia kwamba leo hii tunapoongea, kituo cha polisi cha Kisesa ambacho zamani kilikuwa kinaitwa kituo kidogo, kilikuwa ni police outpost, lakini tangu mwezi uliopita kituo hiki kimepandishwa daraja. Sasa hivi inaitwa Kisesa Police Station, sio Kisesa Police Outpost, ni Kisesa Police Station. Ina maana ukitoa taarifa yako hapa Kisesa, ina uwezo wa kufunguliwa kwenye vitabu. Hiyo taarifa yako ina uwezo wa kuchunguzwa na askari wa CID, ina uwezo wa kuchunguzwa na askari wa dawati, ina uwezo wa kushughulikiwa na idara zote ndani ya jeshi la polisi hapo. Na ndio maana kituo hicho kimeweza kupandishwa hadhi. Kituo chenu hiki ameona inafaa apangiwe mkuu wa kituo cha polisi ambaye ni gazetted officer, yaani ni afisa mwenye cheo cha nyota 3 kwenda juu, ni afisa mkubwa wa jeshi la polisi ambaye anakuwa ameteuliwa na mkuu wa jeshi la polisi mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia kesho hapa asubuhi, imekuwa bahati mbaya tu kwa sababu ya mambo ya uhamisho na nini, leo ilikuwa nije naye hapa, ilikuwa nije naye nimtambulishe. Mtakuwa naye hapa akisimamia shughuli za ulinzi na usalama wa watu na mali zao katika eneo hili la Kisesa. Hapo zamani kabla huyo ofisa hajateuliwa, ilikuwa ni mimi kamanda wa polisi wa mkoa nateua inspekta mmoja anakuja kukaa hapa, au OCD analeta anakaa hapa. Sasa hivi mkuu wa jeshi la polisi mwenyewe kaleta uteuzi, mtakuwa na afisa. Hiyo yote ni kutambua umuhimu wa eneo hili la Kisesa. Ndugu zangu, hongereni. Pamoja na hayo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kwa kutambua eneo hili la Kisesa kuwa ni eneo nyeti, jeshi la polisi tumeshaanza kutafutiwa magari. Mkoa wa Mwanza ni mojawapo kati ya mikoa ambayo itanufaika na mpango wa kupata magari. Magari yakitolewa eneo hili la Kisesa, mkuu wa jeshi la polisi ameshaliangazia. Tumeshamwandikia taarifa za kutosha eneo hili la Kisesa, tujipange kupata magari mengine tena. Hapa lazima tutapata faida ya kupata gari jingine jipya kwa ajili ya kusaidia shughuli za doria, kuwafikia wananchi mbalimbali na kutatua changamoto zao. Kwa hiyo Kisesa hatuna muda mrefu hapa, mtapata nini? Gari. Kubwa Kisesa, sisi mkoa tumekwisha anza kuweka utaratibu wa kuweka nyongeza kubwa ya askari hapa. Kama ameshaletwa gazetted officer, ina maana sasa sisi tunawajibika sasa kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwa na askari wa kutosha. Sio muda mrefu tutaanza kuongeza askari hapa Kisesa. Na sasa hivi niwaambie, jeshi la polisi liko katika utaratibu wa kuajiri watu wengi zaidi. Sasa hivi tunapoongea watu wako chuoni kule, idadi ya kutosha. Tunategemea tukimaliza kozi wataongezeka katika mikoa yetu ili vituo kama hivi vipate askari wa kutosha. Kwa hiyo msiendelee kulialia, kupiga kelele, kufanya nini. Hapa askari wa kutosha watamwagwa ambao watakuwa na uwezo wa kutatua changamoto mbalimbali za ulinzi na usalama katika maeneo yenu.